Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa napokuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumatano tarehe 19 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Karibu sana nikuletea magazeti yetu haya hapa. Mimi nisipoteze wakati, moja kwa moja nianze kukusomea vichwa vya habari vya mbele na vya nyuma vilivyoandikwa katika kurasa za magazeti yetu ya Tanzania. Na tunaanza na gazeti la Mwananchi, wenyewe wanatuambia kwamba hofu yazidi kutanda, tukio la mtoto Asimwe kukwapuliwa mikononi mwa mama yake na baada ya siku 19 kukutwa ameuawa na viungo vyake kunyofolewa limezidi kuibua hofu. Simanzi, mbunge ataka mjadala bungeni. Rais Samia ameeleza alivyoguswa na tukio hilo. Wanasema Samia vilipeni vyombo vya habari hadi Disemba 24. Vita Mpina Bashe ngoma ni nzito, spika anakuambia ipa kazi kamati. Wanasema Tanzania imeanza kujenga majengo pacha Nairobi. Wanasema pia hapa kesi Mizengwe ling'oa mbunge, nakwambia ni kashtaki. Ili gazeti lako la Mwananchi wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukashike gazeti jingine la Demokrasia, wanasema Luhaga Mpina anakuambia atundikwa msalaba. Spika Tulia agiza apelekwe kamati ya maadili ya bunge kwa mahojiano, ni baada ya kumshutumu waziri Bashe. Samia anasema vyombo vya habari sio adui wala mshindani wa serikali. Kikwete anakuambia lawamani, ukurasa wa 12. Taarifa hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Demokrasia. Demokrasia ukurasa wa nyuma wanasema Karia abariki kocha mzawa Stazi, Mbappe aumia, Ufaransa ikipata anakuambia ushindi kiduchu tu. Uchebe aulizia mkataba wa Mkude pale Yanga. Hili hapa Demokrasia linakwambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukatafuta gazeti jingine. Hili hapa sasa ni Majira. Majira wanatuambia kwamba CTI ya kunwa na Samia, bajeti ya mwaka wa 2024/25 yasema imeweka msisitizo kwenye mambo muhimu ambayo yatachochea ukuaji wa viwanda, kujadili maendeleo ya viwanda pia. Ukurasa wa 4 habari unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Majira. Wanasema mbunge Mpina kuwekwa kitimoto na kamati ya bunge, sakata la wenye albino kuwindwa la tua bungeni. Samia amesema madeni vyombo vya habari yalipwe ifikapo mwezi Disemba. Gawio la TPA kwa serikali laibua wadau wampongeza Rais Dr. Samia. Mashujaa wa saratani wanasema kwamba wasiachwe peke yao, wazidi kuungwa mkono. Gazeti lako la Majira hili linakwambia hivyo. Ukurasa wa nyuma wanasema kisa Oka Yanga Sport Club ya buruzwa FIFA, timu 5 nazo zafungiwa kufanya usajili. Aha, sawa. Moja kwa moja tukatafuta gazeti jingine, tunakutana na Tanzania Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba wiki ya kishindo cha Dr. Samia ni miradi inayodhaniwa, anakuambia haitaweza yatoa matunda kwa mpigo. Ziada ya umeme sasa yakaribia uzalishaji wote. Rais Samia amuombeleza mtoto Asimwe. Samia anakuambia kuhudhuria uapisho wa Rais Ramaphosa leo hii, agiza madeni vyombo vya habari yalipwe. Pia anakuambia Mchechu tumia rungu, anakuambia rungu la Samia kuboresha mashirika ya umma. Sawa, gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo katika kurasa za nyuma anasema kazi ipo. Aha, haya, Man City kuanzia ugenini kuivaa Chelsea EPL, Ujerumani kuivaa Hungary leo hii. Pia wanakuambia hapa wanasema kwamba Techakei kumrithi Saido. Sawa, moja kwa moja twende tukatafuta gazeti jingine, tunakutana na Uelekeo wenyewe wanatuambia kwamba wanahabari kuweni wazalendo, Samia awataka watoe hoja kimataifa, vinginevyo watatunyanyasa. Vigezo kupata washindi taasisi zinazotoa habari lazima vipitiwe upya. Luhaga Mpina aburuzwa kamati ya maadili. Pia nakwambia mauaji ya mtoto albino Kagera yanahuzunisha sana. Aha. Samia kushiriki uapisho wa rais wa Afrika Kusini. Pia nakwambia hapa apewa 5 kwa bajeti inayojali maendeleo ya viwanda. Huyu na Samia Suluhu Hassan. Uelekeo hili ukurasa wake wa nyuma anasema Johnny anakuambia Job aomba radhi makocha Stars, Dr. Kikwete kushiriki Msoga Marathon, Ufaransa yashinda, Mbappe akiumia, FIFA yaifungia Yanga kusajili timu ya Oka nayo yaiburuza FIFA. Moja kwa moja tukashika gazeti jingine hili hapa la Raia Mwema, wao wanatuambia Waziri Bashe Mpina pata chimbika, Spika Tulia ampeleka mbele ya kamati ya haki maadili pamoja na madaraka ya bunge. Lissu amtetea ataka Rais Samia amtumbue Waziri Bashe achunguzwe. Rais Samia hauzunishwe vikali na wanahabari. Mbowe achafukwa, anakuambia amzungumzia Tundu Lissu, apambana, anakuambia kutuliza joto Chadema. Mwingine adaiwa kutekwa na polisi. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Raia Mwema. Twende moja kwa moja tukakutane na gazeti la Raia Mwema ukurasa wake wa nyuma na kuambia dirisha la usajili kutafuta wa nje sawa, lakini sawa Kenya, Zambia, Nigeria kuwakilisha Afrika katika kombe la dunia. Moja kwa moja tukakamate Wamachinga. Wamachinga anatuambia Dr. Samia, vyombo vya habari si mshindani wa serikali, au shukuru kwa wazi kabisa ukubwa inavyofanywa na Jumkita. NMB yapongeza vyombo vya habari kustawisha huduma za jumuiya za kifedha. Nishati safi ya kupikia yapigiwa chapuo. Kenya anakuambia yaangua kilio bungeni mauaji ya mtoto sio Kenya, kumradhi, huyu ni Keisha. Huyu ni mbunge mwenye asili ya albino pia anakuambia ameangua kilio bungeni mauaji ya mtoto mwenye albino. Sawa, gazeti lako la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma anasema Ntibazonkiza naye apewa thank you Simba Sport Club, Job Kibwana watambiana. Mbunge Asenga atimiza ahadi yake KDFA. Sawa, moja kwa moja tukakamata mwanahabari wanasema Rais Samia atambua mchango wa Jumkita sekta ya habari. Anasema Dr. Mpango, serikali imeweka mkazo wa kuvutia biashara ya uwekezaji. Wizara ya mambo ya ndani yaibuka mshindi wa pili kutoka kutoa taarifa kwa umma. Katibu tawala Kilimanjaro anakuambia Mzunda afariki dunia kwa ajali ya gari. Sawa, ukurasa wa nyuma hapo anatuambia Ntibazonkiza aambiwa asante kwa kuitumikia Simba Sport Club. Chelsea kwanza na Man City msimu mpya wa ligi kuu ya England. Sawa, Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Dr. Samia wanoa wanahabari, Dr. Tulia amsukuma Mpina kamati ya maadili, taasisi zenye uwezo yashauriwa kusaidia jamii. Dr. Mpango mkurugenzi wa bili wateta. Ukurasa wa nyuma gazeti lako hili wanasema Yanga pamoja na wenzake wafungiwa na FIFA. Simba ya chana na Saido. Serikali inahimiza watoto kushiriki michezo Pembe. Sawa, moja kwa moja tukashike Tanzania Yetu. Wanasema Samia, wanahabari wajibikeni kujenga nchi, msitoboe taifa. Lissu Bashe achunguzwe kwa tuhuma za ufisadi. Viongozi wa dini wahimizwa kukemea ushoga na kulawitiwa kwa watoto pamoja na vijana nchini. Sawa, Tanzania Yetu hiyo wanatuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashike hili hapa Habari Leo wenyewe wanakuambia Samia, wanahabari jengeni, lindeni nchi, awaonya wasitumike, wazingatie maadili, agiza sera, taarifa sahihi ziwafikie wananchi, atoa miezi 6 madeni vyombo vya habari yalipwe, kuhudhuria uapisho wa Ramaphosa leo hii. Tanzania kujenga majengo pacha Kenya. Mpango asisitiza mageuzi kiuchumi, wabunge wapongeza bajeti kugusa maisha ya wananchi. Hili hapa Habari Leo ukurasa nyuma anasema FIFA yazindua klabu 5 kusajili Ntibazonkiza yametimia Simba. Sawa. Uhuru wanasema Rais Samia awapa darasa wanahabari, sababu spika kumpeleka Mpina kamati ya maadili pia imetajwa. Pia wanakuambia tuna timu watimua wapangaji NSSF imeanza. Dr. Mpango agusia mageuzi kiuchumi kuvutia uwekezaji. Haya, gazeti lako hili hapa la Uhuru nyuma wanasema Gamondi kicheko Yanga pale, Simba Fifi kutaka Olympic, Ibrahim Class ulingoni, Ujerumani Hungary anakuambia kitaeleweka Euro leo. Waziri Junior hatua katika rada za Simba.
Na magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo, mpenzi mtazamaji, Jumatano njema tarehe 19 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa, kwa sababu punde sio punde mimi nakuletea uchambuzi wa taarifa kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, matangazo ya Amka na BBC na kuwekea hapa hapa muda sio mrefu. Endelea kukaa na mimi.